Dani Kaboma natokea Icon TV.
Naam.
Nina maswali mawili.
Naam.
Swali langu la kwanza ni kuhusiana na hizi ambazo zinazoendelea sasa hizi, hizi lawama, na tumeziona sio kwa chama cha wananchi CUF peke yake. Tumeona kwenye vyama vingine vya upinzani, baadhi ya vyama vya upinzani vingi wanalalamika kuhusiana na huu uchaguzi wa marudio. Sasa nilikuwa nataka nifahamu nini hatima ya chama cha wananchi CUF juu ya haya ambayo mnalalamikia. Je, yataishia hivi hivi kulalamika na mwisho wa siku hakuna chochote ambacho kinachoendelea? Lakini swali langu la pili, nimekunukuu wakati unazungumza, umesema kwamba kutokana na mgogoro ambao ulikuwepo katika chama chenu pia upande wenu na baadhi ya upande wa Maalim Seif, kuna baadhi ya wana CUF wameonekana katika majukwaa ya upande mwingine wa pili wakisimama kumnadi wagombea wengine, lakini wakati huo huo wanaacha wagombea wa chama cha wananchi CUF.
Naam.
Lakini katika tetesi ambazo zilizokuwepo sasa hivi kwamba kuna baadhi ya wabunge ambao wanaomsupport Maalim Seif tayari wamerejea katika upande wa kwenu na tayari wanataka kwenda kwenye kusimama katika jukwaa la chama cha wananchi CUF upande wa Liwale. Nataka kufahamu ni kweli hizi taarifa, lakini kama kuna ukweli mmemalizana vipi katika hili? Shukrani.
Katika swala la wagombea, baadhi ya wagombea, kwa mfano katika kata yetu ya nani ya Ilala Vingunguti, kampeni ile ilikuwa ni kata ya CUF na sisi tuliweka mgombea alikuwa na nguvu, lakini mikwara hiyo hiyo. Lakini kuna baadhi ya viongozi walikuwa wanaunga mkono mgombea wa Chadema na yule, na mimi wala sihusiki na uteuzi wa wagombea wa udiwani, hata kama ukubaliani na Lipumba. Huyu ni mwanachama wetu maarufu katika kata hiyo, amekuwa mwanachama muda mrefu, wazazi wake wanachama wa CUF kwa muda mrefu, anaungwa mkono na wananchi wa eneo hilo. Sasa wewe kwenda kumhujumu yule kijana inakuwa kwa kweli unaonesha tu kwamba huna nia safi ya chama chetu. Na kuhusu wabunge, kuna wabunge ambao wanahitaji kushiriki katika uchaguzi wa jimbo la Liwale. Sisi hatuna matatizo ya wabunge kushiriki, alimuradi tu kwamba ushiriki wao uweze kuwa na utaratibu mzuri. Utaratibu mzuri maana yake nini? Ni kwamba hapa wanakuja afisi kuu hapa, tunazungumza, tunaweka ratiba kwa kuwasiliana na wenzetu wa Liwale kuweza kwenda kufanya kampeni, kwa sababu si mambo ambayo ya kuzungumza kwa waandishi wa habari, lakini nitayazungumza tu. Liwale ni katika mahali ambapo chama chetu kina nguvu sana. Liwale ni moja ya wilaya ambayo tuna nguvu sana za kisiasa. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Liwale anatokana na chama cha CUF, na huyo mwenyekiti wa halmashauri ndiye mgombea wetu wa ubunge. Aliyekuwa mbunge wetu Kuchauka alitokea CCM na wananchi wa Liwale wakampa nafasi ya kuweza kugombea. Wanaona amewasaliti vibaya sana, na sio tu wanachama wetu, lakini wananchi wote kwa ujumla, kwa sababu uchaguzi ule ulikuwa ni mgumu kwa namna yoyote. Kama wana vyombo vya usalama vikifanya uchunguzi, vikifanya intelligence, wanajua Liwale ni mahala ambapo CCM haiwezi ikashinda. Hilo liko wazi, ndio mpaka unabaki unastaajabu wana malengo gani? Wanajua hilo, wanajua kabisa kwamba kwa Liwale na hasa kwa mgombea huyu ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya Liwale hawawezi kushinda. Mimi katika ujenzi wa chama nilifanya ziara miaka ya nyuma, nilikaa karibuni wiki moja, wiki moja na nusu Liwale. Nilienda vijijini, nilikuwa nalala vijijini. Chama wamekijenga wananchi wa Liwale wenyewe, na wakati ule ilikuwa hakuna mitandao, hakuna bodaboda, wanaenda kwa baskeli. Na jimbo la Liwale ni kubwa katika wilaya ya Liwale kijiografia ni kubwa kuliko mkoa wa Mtwara ukubwa wake. Kwa hiyo masafa yake ni marefu, lakini tuna wanachama mpaka vijijini.
Kwa hiyo huwezi kwa namna yoyote ile, huwezi ukashinda CCM, na ukitumia maguvu na mabavu unataka kuleta hatari. Na hawa Wangindo hawa, kama mlisoma historia za Majimaji na hivi, hawa ndio waliokuwa washiriki wa Majimaji wa mapambano dhidi ya Wajerumani, kwamba risasi zinapigwa wao wanakwenda. Kwa hiyo ni hatari kutaka kwenda kutumia nguvu jimbo la Liwale, utaleta maafa. Kwa hiyo wenzetu wa CCM walielewe hili. Kwa sisi wabunge wetu wanaotaka kushiriki washiriki kwa utaratibu, tusiwape sababu. Maana hivi sasa CCM wanatafuta kila sababu. Tuna mlinzi wetu pale, tumepeleka walinzi wa kuweza kusaidia, tuna magari, tuna mgombea. Mlinzi wetu juzi amekamatwa na polisi, kosa lake mzurulaji, kwamba una kosa alotuhumiwa ni la kuzurula. Maana kupewa miguu ya kutembea nayo imeshakuwa kosa, kwamba unatembea kwa nini unazurula? Ilikuwa kama saa 2:30 saa 3 anaenda kula chakula, anaambiwa unazurura, kalazwa ndani. Wenzako wanamtafuta hawana habari, na hivi kwa bahati tukapata taarifa kwamba yule bwana mwenzako yuko ndani. Sasa hizo unaanza kuziona. Sasa unahitaji wabunge wetu waende kwa utaratibu kama wanahitaji ujenzi. Ndio maana tumwambia kwamba wapitie hapa afisi kuu, tuzungumze, twende nao kwa utaratibu, kwa kujua ratiba ile, kusudi usiende kule. Unaweza kwenda kule ukalivamia jukwaa, tayari hao wakapata nafasi kwamba huyu mchochezi. Na siku hizi hamna cha kwamba cha mbunge ama nini, kwamba cha kusema kwamba ukiwa na tiketi ya mbunge ndio itakunusuru kwa hali halisi tulionayo, ni wenyewe mnajua. Kwa hiyo tunahitaji tunapoingia katika shughuli, kama wana nia safi watakuja hapa tupange, kusudi wasije kwenda kule ikawa wanakwenda kule kwa madhumuni ya kuchafua zile kampeni. Tunajenga hoja sisi na zinajengwa vizuri, na ukienda kuwasikiliza, nilienda kwenye ufunguzi wa kampeni, ukiwasikiliza madiwani wa Liwale wote wanaweza kuwa walimu wa kutoa hotuba hata kwa mwenyekiti wa taifa. Maana mimi wanatoa hotuba zina msisimko, mimi inabidi tu kupanda pale na kuwapongeza na kupita mle mle walimopita. Kwa hiyo Liwale haina tatizo la wazungumzaji wa kufanya kampeni. Tunachohitaji ni kuwawezesha. Ni wilaya kubwa, mtu ambaye anahitaji kuwasaidia, zile gharama zangu za kutoka hapa kwenda kule zinaweza kuwa nikiwapelekea zile zile gharama, wale kule wanaweza wakafanya kazi kubwa zaidi. Kwa hiyo sisi tunasema wabunge wetu wanaohitaji kushiriki ni vyema basi vyema wapitie hapa afisi kuu, tuweze kujadiliana nao na tuweze kuwa na utaratibu mzuri wa kuweza kwenda huko. Wamekuja hapa nani juzi hapa alikuja nani Musa Mbaruku tulikuwa naye hapa, hatuna matatizo. Wako wengine wako tayari wanakuja nyumbani kwangu, lakini hapa ofisini wana ogopa ogopa kufika. Hamna mtu atakayeshughulikiwa hapa. Vijiwa na nidhamu, tumeshawaeleza kwamba mtu yeyote akija mwanachama anakuja, wasiwe na wasiwasi, waje tufanye mazungumzo mazuri.
Naitwa Shamsia Azizi Mtamba, mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Mtwara kupitia chama cha wananchi CUF. Ninaangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.